Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa chaneli hii na akaunti hii bora kabisa. Bila shaka nikwambie tu kwamba ndio hivyo tunaona nyuma ni ishara ya mji mzuri, na uzuri wa mji bwana ni watu wake. Ni mji mmoja wana watu wakarimu, watu wazuri sana. Kifupi, tulikuja kwa lengo la kuja tu kuswali Ijumaa na kuondoka, lakini tumetamani tulale kabisa na ikiwezekana tukae kabisa hata siku kadhaa. Na kuna mke kaa, tumeambiwa neno hilo la mke kaa. Sasa sijui ni nini, lakini ndo Sheikh Yahya ametoa msamiati wake huo. Ni ishara ya kwamba tunauaga mji wa Kojani. Hiki ni kisiwa cha Kojani ambapo ndipo tulipokuwepo leo. Tumeswali hapa swala ya Juma na tukasema maneno mazuri ambayo kimsingi watu wamefurahi, wamerahika, wameelimika na wamesema karibu tena siku nyingine. Kwa leo nimeona hivyo, chombo hicho tunakisubiri, hicho hapo. Hebu kiangalie chombo ni hicho hapo tunakisubiri, na watu ndio hao wanatoka walokuja, tunaingia wenye kwenda, na baadaye tutakwambia kwamba baada ya hapa kazi endelea. Hichi ni kisiwa cha pili, tulikuwa kisiwa cha Fundo, tukamaliza Fundo, sasa hivi tuko kisiwa cha Kojani. Bado kuna kisiwa gani? Nasikia kisiwa cha kisiwa Sipanzi, si nini, kisiwa Panza kipo, lakini pia kuna kisiwa kingine, kisiwa Kokota, kisiwa hicho Uvinje, kisiwa hicho. Maana ni kwamba Makongwe, kisiwa hicho Shamiani, Mwambe, visiwa hivyo vyote hivyo hivyo katika ardhi hii ya Pemba. Tunatia nia kwa vizuri, basi tukwambie tu kwamba kazi ni nzuri inafanyika, lakini Kojani ni njema atakaye na aje, lakini awe na roho njema. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio kuna haki ya kuuza 30,000. Hili dude kuna haki ya kuuza 30,000. Ni usafiri.